Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unaweza kupata habari za kimichezo ndani pamoja na nje ya nchi. Na mbele yako ni mzee Malinyi. Tumekuja kuongea mambo mawili toka tulipoachana mimi na yeye. Ilikuwa mechi ya Simba dhidi ya TRA na mnyama aliondoka na pointi 3. Nipo naye hapa mzee Malinyi, habari yako bwana?
Nzuri, habari za kwako?
Mimi mzima, sijui wewe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu amen kwa kunipa afya njema na tumeweza kukutana kwa mara nyingine, tunazungumza tena hapa mimi na wewe.
Mzee Malinyi, mara mwisho kuongea mimi na wewe tuliongea topic ya kitendo alichokifanya Djigui Diarra cha kutaka kugombana na refari au kupigana na refari, na watu wakasema kwamba sio mara ya kwanza wala sio mechi ya kwanza, ndio tabia yake, na jinsi bodi ya ligi inavyozidi kukaa kimya inaonekana kama wanamuogopa. Mpaka sasa hivi kamati ya masaa 72 bado ipo kimya. Tumekuja kuongea mimi na wewe tujue labda nini changamoto kinachofanya mpaka sasa hivi Djigui Diarra hajachukuliwa hatua za kisheria.
Ndio kinachotushangaza sisi wa Tanzania au wadau wa soka hapa Tanzania, sawa, kwamba bodi ya ligi au kamati ya masaa 72 kukaa kimya huku kuna nini, wakati ushahidi tosha, sawa, unaonekana. Amefanya makosa mengi Diarra ya dhahiri, watu wote tunaona, hata mtoto mdogo hawezi kuchelewesha kumwadhibu Diarra, lakini wamekuwa wakiyafumbia macho wakiyapotezea. Lakini wengine wakifanya leo asubuhi wanaadhibiwa na kuzipelekea timu nyingine kama Simba Sports Club kupigwa faini kubwa milioni 21 siku zile, sawa. Lakini tunashangaa huyu ana makosa mengi, lakini wanashindwa kumwadhibu wala kuiadhibu klabu yake. Sasa tuseme tu kwa kamati ya masaa 72 au bodi ya ligi au TFF iko chini ya Yanga, sawa. Yanga anaifanya inavyotaka, anavyotaka yeye, itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Lakini tunasema kwa hili hatutakubali, yaani wasitanie kabisa kwenye hili. Kamati ya masaa 72 wasituletee mchezo kabisa wadau wa mpira, wasituletee mchezo wadau wa mpira, wasituletee siasa. Tunataka adhabu itoke. Djigui Diarra amefanya fujo kutaka kwenda kumpiga refa, bado akaja akatoa tusi kubwa. Tunasema tusilile kwenye kutukana, kuwatukana marefari tu wala kuwatukana waandishi wa habari, bali wanatukana Watanzania, sawa.
Tusilile.
Pia amefundisha maadili mabovu kwa watoto. Leo hii watoto wote ukitembea wanaonyesha kidole cha katikati. Ingekuwa nchini kwao angefundisha kitu hicho? Nchini kwao, angekuwa nchini kwao Mali, angetukana tusi lile, angeweza kutukana tusi lile, angekuwa kwao Mali. Kwa nini yuko Tanzania anaishi hapa, tunampa pesa hapa na anatuletea dharau kama ile? Kwa hiyo tunataka kuona kamati ya masaa 72 ikichukua hatua za haraka za kumfungia tena mechi nyingi, sio tano tu, mechi nyingi na adhabu kubwa ya kumkata ya kulipa pesa.
Lakini alionekana msemaji wa Dar es Salaam Young Africans na afisa habari Shabani Ali Kamwe akasema kwamba tusi lile halikuwa kwa ajili ya waandishi wa habari, bali ilikuwa kuna mashabiki nyuma wa waandishi wa habari walikuwa wakimkebei, akashindwa kujizuia na akaamua kuwatukana.
Sasa ni juu yake, haisemi eti ukiwa una njaa uibe afu mahakama ikakuachia. Mwizi mwizi tu, sawa, mwizi ni mwizi tu, sheria itafuta mkondo wake.
Mwizi.
Kwa sababu ametukana, anatakiwa aadhibiwe, sawa. Tutamuona Ally Kamwe mpungufu wa akili kama atataka kutetea hichi kitu eti kwa sababu watu mashabiki walimzomea, kwa hiyo yeye akatona ile tusi. Kwani hajui hii hapa tusi linawauzi watu au litawafedhesha watu? Mbona Selemani Mwalimu alifanyia lile kosa na mchezaji yule wa Dodoma Jiji? Tulimuona kabisa mchezaji wa Dodoma Jiji anamgati kabisa yule bwana, lakini kwa kutoka kujizuia akarudisha ile adhabu, kafungiwa yeye. Kwani kafungiwa mchezaji wa Dodoma Jiji? Asituletee habari hizo. Tunakuona kamati ya masaa 72. Kamati ya masaa 72 inatenda haki kama ilivyotenda haki kwa wachezaji wengine, kama ilivyotenda haki kwa vilabu vingine. Hatutaki ubabaishaji hapa.
Mengi yameibuka baada ya FIFA break. Mchezaji aliyokuwa akitumainiwa na Mali Djigui Diarra hajaitwa raundi hii. Huenda labda ni makosa ambayo ya kinidhamu ameyaona Mali.
Hajaitwa kwenye timu ya Mali. Sasa hiyo inategemea, pengine mwalimu ameona huu ni mchezo, huu sio mchezo wa kufuzu, huu rafiki michezo kirafiki, si michezo kirafiki. Pengine ameona hakuna haja kumwita Djigui Diarra, pengine aendelee kumpumzisha kwa sababu alikuwa AFCON na wengine hawapi nafasi ya kucheza, ili na wao pengine waje kuchukua namba kwenye first 11 huko wanakokwenda.
Mzee Malinyi, kwa nini mmeamua kumsajili mchezaji mwenye mapenzi na Yanga?
Nani?
Si Elie Mpanzu mliambiwa na mapenzi na Yanga.
Hizo ni taarifa za uongo. Hayo ni matokeo yake Ally Kamwe na mapenzi yake Ally Kamwe na Yanga yake. Lakini Elie Mpanzu ameonyesha kabisa, Elie Mpanzu kibisa wala kwamba vitu vyote alivyokuwa anazungumza Ally Kamwe hivyo ni vyake Ally Kamwe. Yeye hana mapenzi na Yanga. Na ndio maana nasema hivi, hata wachambuzi kina Hans Rafael kina nani, hayo ya kwao wao.
Lakini si mpaka wachambuzi waliongea, lakini
Sawa sawa. Elie Mpanzu hana mapenzi na Yanga. Elie Mpanzu Simba damu damu, ana mapenzi na Simba, na ndio maana amedondoka nyundo mbili juzi tu hapo. Kadondoka nyundo mbili chini ya wakala wake.
miaka miwili.
Sawa? Chini ya chuo kilichomlea. Sawa? Mkurugenzi wake alikuwepo pale, anadondoka nyundo mbili. Kama angelikuwa hana mapenzi na Simba, ana mapenzi na Yanga, mimi nafikiri angekwenda kudondoka Yanga, angekwenda kusaini Yanga, lakini amesaini Simba. Kwa hiyo hayo yanayozungumzwa mtaani, hizo ni taarifa za mipasho za kina Ally Kamwe. Tunaita taarifa za mipasho.
Tajiri kaamua kusimamia kidete. Mo Dewji kaamua kusimamia usajili wa Elie Mpanzu Kibisawala.
Ya ndio tajiri pekee mwenye pesa, ndio tajiri pekee.
Hamumtaki, si mlikuwa nyinyi mnamkataa nyinyi au sio?
Nasema hivi ndio tajiri pekee. Sawa sawa, hata sahaulika ndani ya klabu ya Simba, hata siku atakapopoteza uhai wake, kizazi hadi kizazi kitaendelea kumtaja kwa mpira wa Tanzania, sawa, kwa Simba Sports Club, kwa sababu hata hapa tulipofikia sasa hivi kwenye mpira wa Tanzania kwa maendeleo haya, sawa, Simba hapa ilipofika, hata hao wengine waliofuata baada ya kuona Mo Dewji kutia pesa, kuwekeza pesa kwenye mpira, ndio wengine wakafuata, kumbe ukitaka mpira mawekeza hela, sawa. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kushindana na Mo Dewji katika mpira, sawa sawa, iwe kwa jamaa, iwe hawa wenzetu wengine wanaojifanya wao wanaweza kaja kuchukua Simba, wanajidanganya.
Sasa oh,
Nasema hivi, hawa wanaotakuja wanaosema wao watakuja kuchukua Simba wanajidanganya na hela zao za kausha damu hizo, wakiwa hela za kausha damu, sawa, kwa sababu unaona kabisa wengine wamepewa kazi ya vifaa hapa, matokeo yake wanafanya vifaa nusu nusu, wanaungaunga tu, wanaungaunga tu mpaka vifaa vijiuze na vifaa, sawa.
hela? Lakini nyinyi si ndio mnanunua jezi feki?
Anasema hivi, Mo Dewji tutatamba naye, tutalinga naye. Simba ni Mo, Mo ni Simba. Simba bila Mo haiwezi kwenda.
Mzee Malinyi, tumalizie na hili hapa. Nickson Kibabage, jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la kushoto upande wenu nyinyi hapa.
Ya.
Milio imeanza kutokea upande wa pili, wanaanza kusema kuna mchezaji ambaye alisajiliwa kutoka Simba, mbona ajitutumui kama Kibabage alivyotoka Yanga?
Ndiye anawajibu kwamba waache ushamba, waache ushamba kurukia rukia vitu tu, wakurukia rukia vitu, kwa sababu Nickson Kibabage mwanzo kabisa wakati yuko Mtibwa, kabla hajakwenda, nafikiri yuko Mtibwa wakati ule, kabla hajakwenda Singida Big Star, Simba ndio alifanya naye mazungumzo kutaka kumsajili, ila wao wakaenda na kuombea ombea na nini, kutetea fitna na kila kitu na nini, kumshawishi hivi yule mtoto, kwa sababu ya utoto bado alikuwa hajui maana ya maisha ni nini, akaamua kwenda kule kwa Yanga B. Si unajua ile timu inaongozwa na mheshimiwa, yule mheshimiwa ni mjumbe na klabu ya Yanga, au hujui? Kwenda Yanga B.
Ndio tunavyosikia kutoka kwenu.
Sio unasikia kwangu mimi. Hiyo sema una wewe mwandishi unalielewa au hujui? Umesikia? Kuamua kwenda Yanga B. Na Yanga B baadaye wakampeleka Yanga A, lakini alikuwa analazimishwa. Halikuwa chaguo lake. Chaguo lake hapa sasa amefika kwa mnyama, unyama unyamani. Amefika Simba Sports Club.
Amesema,
Amefika kwenye ubaya ubwela. Unaona sasa hivi amemchola mnyama mgongoni. Umeona yule mnyama, ile nembo? Umeiona mnyama huyo? Kamchola pale mgongoni. Nyuma mwiko alichora mwiko. Au amechora mwenge? Kachola hiyo kwamba nimefika ndio kwenye mapenzi yangu.
lakini sikasema ilikuwa mapenzi yake kuchezea Simba. Amesema ilikuwa ndoto yake kuchezea Simba.
Ndio hicho kisha jibu. Kwa hiyo jamaa waache kurukia rukia. Watarukia vingine haviliki.
Kwa hiyo na yule ambaye mmempa nyie,
Watarukia vingine haviliki, watavitapika ndio kama hivi nilichokitapika.
na yule ambaye mmempa ametoka kwenu nyie msimu uliopita, aliyecheza miaka na miaka kwenu, anasema mbona hachezi kama alivyokuwa anacheza kwenu.
Kwani ametweet hapa katikati kwamba Simba haitaondoka ndani ya moyo wake. Au kuta siku moja alitweet hapa, Simba atakwenda sehemu nyingine yoyote, lakini Simba haitaondoka ndani ya moyo wake.
Lakini mashabiki wanalalamika, mbona hajitutumui kama alivyokuwa anajitutumua Simba?
Ndio tumewaambia waache, yani waache kurukia rukia vitu. Sasa ndio wanakula vichungu hivi, ndio wanavyokula vichungu, kwa sababu wanakwenda wenyewe, wanajichomeka wenyewe na pesa zao. Watu wanapiga pesa, umeleta pesa milioni 500, mtu atakataa? Shabalala ataikataa?
Mtu anapiga hela, kapiga hela. Wao ni wajinga wajinga, wanasema hela za mjinga zinaliwa.
Lakini tuongee na warevu
Sawa, ndio hicho sasa. Wajipange. Na yeye kasema kabisa hapa katikati kwamba niende kokote, lakini Simba haitaondoka moyoni kwangu. Na akimaliza miwili, unaweza kukuta kaja kurudi kwa sababu ya kuagwa.
akarudi unyamani.
Akarudi unyamani kuja kuagwa kwa sababu ya kuagwa. Kama alivyorudi Clatous Chama, amerudi kwa sababu ya kupewa heshima ya kumuaga.
Sasa mzee Malinyi, tuongee ukweli.
Sawa, isingekuwa vizuri akaagiwa huko mavichakani, vichochoroni huko.
Chochoroni.
Anakuja kuagiwa hadharani, dunia imuone kwamba mnyama inamuaga mchezaji wao.